Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo ikiwa ni Machi 10 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Klabu ya RS Berkane ya Morocco inatarajiwa kuwasili leo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili dhidi ya klabu ya Simba majira ya saa 10 kamili jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa njema kwa klabu ya Simba ni kurejea kwa nyota Chris Mutshimba Mugalu, Jonas Gerard Mkude, Tadeo Lwanga na Kibu Dennis, huku wababe hao wa Msimbazi wakiendelea kukosa huduma ya kiungo wao Hassan Dilunga HD ambaye bado ni majeruhi. Nyota wa tenis Mserbia Novak Djokovic mwenye umri wa miaka 34 amejiondoa kwenye mashindano ya Indian Wells and Miami Open yanayofanyika nchini Marekani kutokana na sheria za Uviko 19 zinazotaka washiriki wa mashindano hayo kuwa wamechanjwa chanjo hiyo. Djokovic maarufu kama Joka, bingwa mara 20 wa Grand Slam, ameandika kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba hataweza kushiriki kwenye michuano hiyo kwa sababu idara ya afya Marekani imesisitiza haitabadilisha sheria za udhibiti wa Uviko 19 na hivyo yeye kujiondoa, huku yakiwa ni mashindano ya pili baada ya yale ya Australian Open ya mwaka 2022 kuzuiliwa kushiriki. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Vinicius Junior amehusika kwenye magoli mangapi ya La Liga msimu huu? Jibu ni kwamba nyota huyo raia wa Brazil Vinicius Junior amefunga magoli 13 na kutoa pasi za magoli 6 mpaka sasa kwenye La Liga Santander. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza ni vilabu gani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara vilitoa ubingwa ligi bila kufungwa mchezo wowote, yani invisible, na ulikuwa msimu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Real Madrid Los Blancos imetinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuondosha klabu ya PSG kwa kichapo cha magoli 3-1, huku nyota kutoka nchini Ufaransa Karim Benzema akifunga magoli matatu yani hat-trick mnamo dakika ya 61, 76 na 78, huku goli la PSG likifungwa na Kylian Mbappe na hivyo Los Blancos kutinga hatua ya robo fainali kwa jumla ya ushindi wa magoli 3-2. Mchezo mwingine hapo jana ilishuhudia klabu ya Manchester City The Citizen ikilazimishwa suluhu nyumbani dhidi ya Sporting Lisbon, ingawaje The Citizen wanaitinga hatua ya robo fainali kwa ushindi wa jumla magoli 5-0 walioupata kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Ligi kuu ya England inarejea tena leo kwa michezo minne kuweza kuchezwa, ambapo klabu ya Norwich City itawakaribisha klabu ya Chelsea majira ya saa 4:30, huku mkufunzi wa klabu ya soka ya Chelsea Mjerumani Thomas Tuchel akisema anajivunia wachezaji wake japo wanapitia kwenye misukosuko ya hivi karibuni. Michezo mingine, watakatifu wa St Mary Southampton wao watakuwa na kibarua pevu dhidi ya matajiri wa St James Park klabu ya Newcastle United, ilhali Wolverhampton Wanderers wao wakijiuliza kwa Watford, huku mchezo wa mwisho utakaochezwa majira ya saa 4 dakika 45 usiku Leeds United watapambana na Aston Villa ya mkufunzi Steven Gerrard. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu kile kinachoendelea katika klabu ya PSG.
Bwana Rio Ferdinand anasema hii kilichotokea kwa upande wa klabu ya PSG inawezekana ni utamaduni ndio ambao unawakosti, na hii ni mara baada ya timu hiyo hapo jana kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya na Real Madrid wa kufungwa mabao 3-1. Ni kipigo ambacho kwao ni kama imekuwa kawaida hivi kwa PSG kwa sababu wamefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye haya mashindano, lakini wamekuwa wanashindwa kuchukua ubingwa. Moja ya swali jingine ambalo linaulizwa, je, tatizo la PSG ni kitu gani? Wamecheza fainali moja, wamefungwa, wamecheza nusu fainali, waliondolewa, walishawahi kutolewa kwenye hatua ya 16 bora na klabu ya FC Barcelona mara baada ya kushinda mchezo wa kwanza mabao 4, mchezo wa pili wakafungwa mabao 6. Walishatolewa na Manchester United katika mazingira ambayo kidogo yalikuwa ni ya kutatanisha. Wanafukuza makocha siku hadi siku. Kwa hiyo kwa upande wa baadhi ya watu naamini kwamba inawezekana ni utamaduni wa klabu ndio ambao kidogo nawapa shida, kwa sababu wana kikosi cha wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana, Lionel Messi, Neymar Jr, Kylian Mbappe, lakini wanafeli wapi? Lakini kwa upande wa kocha Mauricio Pochettino, yeye amesema wiki kadhaa zijazo zitakuwa ni wiki ngumu sana kwa upande wake. Nakumbuka kocha huyu anahusishwa kuondoka ndani ya klabu hiyo mwishoni mwa msimu na huenda akajiunga na klabu ya Manchester United. Nini kitafuata? Je, Pochettino atamaliza msimu au ataondoka mapema zaidi? Jambo la kusubiri.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV